Mahakama Hakimu Mkazi Arusha imewaachia huru aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita baada ya ushahidi uliotolewa na jamhuri kugubikwa na utata, hivyo kushindwa kuthibitisha mashitaka yaliyokuwa yanawakabili na kuwatia hatiani. Mbali na Sabaya, wengine ni Enoch Mkeni, Watson Mwahomange, John Aweyo Odemba, Sylvester Nyegu, Jackson Macha na Nathan Msuya.
Jamani, Mungu amefanya kazi yake tena. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki mamangu. Mungu akubariki sana mama. Jessica, Mungu amefanya kazi yake. Jamani, Mungu amefanya kazi yake tena. Jessica yuko wapi? Moses, tafadhali njoo. Jamani, Jessica yuko wapi sasa? Jessica, Mungu amesikia maneno yako. Machozi yako yamefika kwa Mungu. Barikiwe sana. Amen.
Mungu ametenda.
Mungu ametenda.
Mimi ninachojua ni Mungu ametenda kabisa, yaani Mungu ametupigania na yameisha.
Najiona kama niko hewani tu. Yakopia.
Kumwomba tu Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu, tuko huru. Mungu ametenda miujiza yake, kumshukuru yeye.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa haya yote yaliyotokea. Mungu ameonyesha mkono wake, tumeshinda. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusimamie na ila mwisho tulishinde tena.
Amen.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, shukuru mahakama, shukuru Mheshimiwa Rais, ndugu zetu, marafiki zetu waliokuwa wanatusalimia gerezani pasipo kuchoka. Nina raha tu. Nina raha sana. Namshukuru kwa sababu alisema mahakama zitende haki kwa asilimia 70, zifate sheria na asilimia 30 ziangalie utu. Na tumeona hayo yote yaliyotokea. Na tunashukuru sana. Ni kweli malalamiko yalikuwepo kabla ya Mheshimiwa Rais huyu wa awamu ya sita hajaingia madarakani, Mheshimiwa Rais Samia, malalamiko yalikuwepo gerezani. Lakini sasa hivi baada ya yeye kuwepo madarakani na baada ya kuiachia mahakama kuwa chombo cha haki na huru, malalamiko yao yamepungua sana kwa asilimia 99. Kwa hiyo nitakuwa mjinga nisiposema hiyo na nisipoishuhudia dunia hayo ambayo nimeyaona mimi mwenyewe. Na watu wamepungua sana gerezani, sio mahabusu, sio wafungwa. Na sisi pia ni mahabusu ambao tunapungua leo pia. Kwa hiyo shukuru tu Mwenyezi Mungu, na washukuru marafiki zangu, na washukuru ndugu zangu wale wote ambao hawakuniacha katika kipindi hicho kigumu, na wote ambao hata walikata tamaa na nini, lakini tusikate tamaa. Haya ni mapito na mapito huwa yana mwisho.
Mimi namshukuru Mungu jamani, namshukuru Mungu sana. Naishukuru mahakama kwa kutenda haki. Nashukuru ndugu jamaa na marafiki wote ambao wamekuwa na sisi kipindi chote. Almost ni mwaka sasa tumekuwa tunapambana na kesi yetu. Kwa hiyo kipekee tunamshukuru Mungu, tunaishukuru mahakama, tunashukuru ndugu jamaa na marafiki wote, lakini pia hatutamsahau rais wetu, kwa sababu baadhi ya vitu ambavyo tumekutana navyo wakati tunakuja gerezani ni mlundikano wa mahabusu, lakini sasa hivi gerezani mahabusu wameisha, kesi zinashughulikiwa kwa haraka. Kwa hiyo tunamwombea Mungu aendelee kufanya kazi, ashirikiane na hivi vyombo ili mahabusu wote waishe. Leo ni siku ya furaha, mimi nina furaha sana sababu tumemaliza hili. Mungu awabariki.
Sasa tumekaa ndani, lakini pia shukrani zote pia tunazipeleka kwa wale ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa pamoja na sisi kipindi chote, na tunaishukuru mahakama na serikali kwa ujumla kwa sababu kesi sasa hivi zinaongea na yani hamna ule mlundikano tena wa mafaili.
Haki zinatolewa.
Kwa hilo kweli tunaona Tanzania ile ambayo tumekuwa tukiiwaza ndo tunapoelekea huko sasa. Tanzania ya ndoto yetu.
Nani anawezesha hayo Tanzania ndoto zetu tuonekana?
Ni uongozi uliopo na rais aliyopo.
Nafikiri ni uongozi tu uliopo, aina ya uongozi na rais aliyopo anafanya fresh sana.
Tu naungana na wenzangu kuwashukuru ndugu, shukuru waandishi wa habari waliokuwa nasi siku zote. Rais tunamshukuru, ila nisiache kumshukuru hakimu wetu kwa kuwa nasi muda wote. Kwa kweli kule gerezani watu wanawalalamikia sana mahakimu wao kwamba wanaahirisha kesi mara kwa mara, lakini hakimu wetu amekuwa nasi muda wote. Tumeenda na kesi yetu kwa section ya mara kwa mara mpaka sasa hivi mwaka mmoja tu tumemaliza kesi yetu. Tunashukuru sana, aendelee kuwa hivyo ili watu wapungue kule magerezani.
Sababu watu ni wengi sana, ila sasa hivi wamepungua. Tunaomba mahakimu wote wafate mwenendo wa hakimu wetu Kisinda.
Na
Tunamshukuru Rais kwa tamko lake aliyotamka. Kwa kweli mpaka sasa hivi kesi zinaenda spidi sana, watu wamepungua sana mahakamani. Tunamshukuru sana rais wetu naye pia.
Mungu ametenda jamani. Mungu ametenda. Mungu ametenda jamani. Tunaenda Moshi wote. Mama, asanteni sana. Mungu awatunze jamani, Mungu ametenda. Endeleeni kutuombea. Asanteni sana. Shemeji. Shemeji, asante sana. Mungu awatunze. Asanteni sana. Sana, Mungu awabariki. Asanteni sana. Mungu awatunze, Mungu ametenda. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu. Kujifunza utajifunza, ukidhamiria usijifunze hutajifunza. Mimi naamini nimejifunza mambo mengi ambayo nisingeweza kuyajua kwenye chuo chochote. Kwa hivi namshukuru Mungu pia kuwepo gerezani.
Mwenyezi Mungu ametulinda, katubariki kwenye changamoto tulizozipata, ila kila lenye mwanzo lina mwisho, na huu ninavyosema huu ndio mwisho sasa. Kwa hiyo mimi nawapongeza nyinyi kwa kazi kubwa mnaoifanya. Mimi namshukuru Mungu niko huru sasa. Sasa naweza kutembea kokote bila polisi yoyote kunifuata. Kwa hiyo mimi niwatakie siku njema. Ngoja basi hata kidogo niende nikapumzike. Nimejifunza mengi. Nimejifunza mengi. Nimejifunza pia sio kila anayekuja jela na hatia. Nimejifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetoka na afya njema, sina ukilema wowote. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na pia nawashukuru na nyinyi sana kwa mchango wenu mkubwa sana. Na yataisha yote haya, kila kitu lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Kwa hiyo kila kitu kitaisha. Na pia nashukuru pia hata kwa mahakama kutenda haki. Mahakama inatenda haki, mahakama imetenda haki pasipo kuogopa chochote wala kumwogopa mtu yoyote. Na pia tunamshukuru sana, namshukuru sana rais wangu. Nikiwa gerezani naona kazi anazozifanya nyingi, nyingi, kazi nyingi anazifanya nyingi kubwa, anasikia wananchi, anasikia watu wote wanaomlilia, anafanya kazi kubwa, na yeye ni mwanamke na anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi namshukuru yeye, nashukuru sana na sana, pamoja na washukuru na nyinyi.
Mungu amefanya kazi yake kaka. Maana Mungu amefanya kazi yake. Shukrani sana. Thank you so much. Jamani, Jessica yuko wapi sasa? Jessica, Mungu amesikia maneno yako. Machozi yako yamefika kwa Mungu. Barikiwe sana.
Upokea uamuzi wa mahakama na tunashukuru mahakama kwa kutenda haki kwa kutoa maamuzi haya yaliyoyatoa leo kwenye hii kesi. Na kimsingi katika hii kesi washtakiwa walikuwa wanakabiliwa na mashtaka matano, na katika mashtaka hayo matano Lengai Ole Sabaya alikuwa anakabiliwa na mashtaka ambayo ni matatu, na mashtaka mawili mengine yalikuwa kwa wakabili washtakiwa wengine, kwa maana ya mshtakiwa wa pili mpaka mshtakiwa wa saba. Sasa katika hukumu ya mahakama leo, mahakama imetoa maamuzi yake na kwa kuzingatia sheria, na mahakama ikatamka kwamba maamuzi ile charge sheet au hati ya mashtaka ilikuwa batili na ilikuwa na dosari, kwa maana ilivyotengenezwa ilishindwa kuthibitisha mashtaka yote hayo matano. Na ukiangalia mahakama ilizungumzia shtaka la pili na la tatu ambao ni mashtaka ya rushwa, na katika mashtaka haya ya rushwa mahakama ilisema katika shtaka la obtaining, la kujipatia fedha kwa rushwa, hakukuwa na ushahidi wowote wa kuthibitisha shtaka kwamba Lengai alijipatia fedha, kwa sababu shtaka ilikuwa inamkabili Lengai peke yake. Na shtaka lile lingine la soliciting, mahakama ikasema shtaka hilo nalo halikuthibitika kwa sababu yule PW10 ambaye ndiye Mrosso ambaye alikuwa analalamika katika shtaka hili alikuwa anasema yeye hakushawishiwa kutoa rushwa, yeye alilazimishwa na kutishwa kutoa rushwa. Sasa mahakama ikazingatia kwamba katika sheria hatuna ingredient ya shtaka hilo ambayo inagusa habari ya kutoa rushwa kwa kutishwa. Kwa hiyo mahakama ikamwachia katika makosa hayo. Mahakama ikaangalia kosa la genge, na katika kosa la genge mahakama iliona kosa la genge nalo halikuthibitika. Na pia ikatoka hapo ikaangalia kosa la money laundering. Katika kosa la money laundering mahakama pia ikasema halikuthibitika kwa sababu kama Kosa la kujipatia fedha kwa njia ya rushwa halipo. Kosa la kuomba rushwa, kusolicit kupata rushwa, kupata hiyo fedha halipo. Kosa la money laundering pia na lenyewe halisimami, kwa sababu money laundering hiyo inatokana na corrupt practices. Linakuwa kosa lenyewe lilitengenezwa kutokana na makosa yale ya rushwa. Sasa makosa ya rushwa haikuthibitika, na pia mahakama ikazingatia amount ambayo iko involved kwenye ile kosa, kwa kuwa huku wanadai kwamba ajipatie milioni 90, ushahidi uliotolewa mahakamani haufiki hata thamani hiyo ambayo inazungumzwa. Kwa hiyo mahakama ikabakia na kosa moja la abuse of position. Mahakama ikajaribu kuchambua kosa hilo, na mahakama ilienda mbali kidogo na kusema kwamba kulikuwa na maneno kama ya kutisha ambayo aliyatumia dhidi ya mlalamikaji PW10 ambaye ni mlalamikaji, na mahakama ikaona kwamba makosa hayo pengine yangaliweza kutengeneza shtaka chini ya kifungu cha 96 cha sheria ya adhabu ambayo yenyewe ni abuse of authority. Lakini mahakama ikatazama kwamba hata kama je kweli alitumia maneno ambayo yalionekana kutumia vibaya ofisi yake, je, inaweza ikampa adhabu au kosa hilo litaweza kuwa limethibitika? Mahakama ikarudi sasa kwenye tatizo la variance kati ya charge sheet na ushahidi. Mahakama ikaconsider habari ya tofauti ya eneo ambalo inalalamikiwa kwamba kosa lilifanyika, kwa sababu katika hiyo shtaka la abuse of position anashtakiwa ku abuse position yake kwa Mrombo, lakini ushahidi unasema maneno hayo yalitamkwa Sombetini. Kwa hiyo variance hiyo ikaifanya mahakama ione kwamba hata kama hayo yanawezekana kuwa yalisemekana, lakini hayawezi kuthibitishwa kwa kutumia sheria. Kwa hiyo mahakama ikaamua kuachilia huru kwa makosa yote matano.
Swala la kurudishiwa gari na vitu ambavyo vilishikiliwa kwa ajili ya masuala ya ushahidi imekuwaje?
Tumeweka ombi hilo la kurudishiwa ile gari ambayo ilikuwa ni exhibit P10 na ile kadi ya gari ambayo ni exhibit P9. Mahakama imesema imekubaliana na ombi letu kwa sababu ilikuwa limepingwa na hawakupinga, wanasheria wa serikali hawakupinga hilo. Kwa hiyo mahakama imesema tutarudishiwa vitu vyetu mara baada ya muda wa rufaa kuwa umemalizika. Huu muda ambao kwa sababu wana haki ya rufaa, kwa hiyo muda wa rufaa utakapokamilika na endapo watakata rufaa, basi tutakuwa huru kurejeshwa.